Oya, mambo vipi, mambo vipi? Sikiza mtu wangu, kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe, subscribe. Leo basi nawaletea kwa nini Kuwait Airways ni mzuri. Nilikuwa na safari yangu kutoka Bahrain mpaka Istanbul, na yote natumia Kuwait Airways. Moja, usisahau ukipanda ndege ukaona unapewa menu card. Menu card kwenye ndege hiyo ni moja ya kitu ambacho utajulisha kwamba hiyo ndege iko poa sana, poa poa sana. Na alafu kitu kingine cha pili, miguu yako ukikaa usiwe una shida sana ya kukaa. Cha tatu, viti vya passenger. Kama unakaa ndege yenye viti passenger 12, ina maana ni ndege ambayo wanajijua. Nne, ukiona muda wa kuondoka ni exactly, si sawa na Kenya Airways. Si sawa na Kenya Airways unaambiwa mnaondoka 5, mnaondoka 8 au mnaondoka 12. Ina maana time to time. Tano, muda mlioambiwa mtafika, mtakapofika mtafika the same time. Ina maana hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha ndege za Middle East zinaweza kucompete na worldwide na kuweza kumake. Lakini sisi Afrika tunafanya mambo ambayo leo wako sawa, kesho hawako sawa, na hiyo si kitu kizuri. Na ningesema tu kwamba Middle East ni kati ya nchi ambazo nchi za Afrika wanatakiwa waangalie, na ukiangalia kwenye huu upande wa ndege aviation wako mbele mbele sana. Na kwa nini nakwambia hivyo? Angalia hata vyakula wanavyosave, angalia wines variety wanazosave, angalia soft drinks wanavyosave. Ni vitu ambavyo they are very very much far from us. Alafu kitu kingine tena, hata airport zao zinashinda airport zetu za Afrika, kitu ambacho sio sahihi. Kwani nini tunachoshindwa Afrika mpaka wao waweze kuwa navyo alafu sisi tushindwe? Basi wewe kama hujasubscribe kwa hii channel yangu, kumbuka usubscribe, kwa sababu kila nikiweka video kama hizi utakuwa wa kwanza kuziona na utafurahia sana. Kumbuka ukiwa unaenda kubook tiketi, hizi ni tips tu nakupa. Book tiketi ambayo unajua kwamba kitu utakachokaa, utakaa kiti ambacho huumii miguu. Huumii miguu. Kama una long flight, miguu yako haitaumia, hutakuwa na shida ya kuumia miguu. Pili, uwanja wa ndege pia hata nao uwe mzuri. Si mnapanda ndege zina mapropela, hapana. Wewe acha kupanda ndege zenye mapropela, tafuta pesa. Nne, kama mimi nimeweza ku make it in this ku fly fly hapa na pale, hata wewe unaweza. Baba yangu alikuwa mkulima, anakata matawi ya kahawa na kahawa, kutengeneza kahawa na kupata kahawa robusta nini, maarabika hizi tunazifahamu sana. Mama yangu alikuwa muuza maavocado, mimi nilikuwa muuza avocado na msukuma mkokoteni. Leo naweza kusafiri nikiwa nakuambia story za maisha ya nchi tofauti tofauti. Kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe kwa sababu nafika Turkey, na nikifika Turkey videos zitakuwa zinakuja nyingi na nyingi na nyingi sana. Kumbuka hii ni Zablonloyshow, na kama tafadhali hujanifuata pale TikTok nifuate kwa jina la Zablonloyshow, na kama hujanifuata pale Instagram pia nifuate kwa jina la Zablonloyshow. See you on the next destination. Inaweza ikawa ni Paris, London au hata ikawa basi ni hapo United States of America na kila beneficial, si ndio? Au kama si hapo ni hapo Canada, si ndio? Mungu awabariki na uwe na siku njema. Na hii ilikuwa tu ni review yangu ya Kuwait Airways. Ni kati ya airways ambazo ni mzuri sana, na kama unasafiri na ukapata chance ya kusafiri nayo ni poa. Nikitoka Qatar na Emirates, hii itakuwa inafuata for sure, na ni jambo ambalo nimefurahia sana na nashukuru Mungu kwa kuwa mmojawapo na kufurahi nao na kujua ndege zao. Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema sana sana.